Kwa hiyo pesa ulikula na haukuenda.
Ngakula roho safi kwa sababu ya tabia yao.
Wewe pia umekula pesa za watu.
Kwa sababu wacha nikwambie yenye nimekula ni hiyo ya university. Yeah.
Kuna jamaa anaitwa alitoa tetesi kwamba kuna wakati uliwatapeli. So juzi juzi ulisikia mambo ya Rose Muhando na Ali Mukhwana. Yeah, sasa huyu pia aliniambia bwana, ukikaa na Embarambamba mwambie aturudishie pesa ze. Kuna
Hiyo ni upande gani? Kwa sababu ni upande mbili.
Juja, hawa ni jamaa walikuwa wanafanya movies naitwa Jehovah Wanyonyi something. Juja hapo tu walikuwa wanafanya ni film makers. So sijui walikuwa wanataka kufanya launch ama walikuwa wanataka kufanya movies, wakakanionyesha kabisa walikutumia.
Mahali sikufika Sele, I think ni Rongo University na Kasarani Church.
Mm. Why? Mm. Wewe pia umekula pesa za watu.
Kwa sababu wacha nikwambie yenye nimekula ni hiyo ya university kwa sababu ilikuwa hivi. Mimi unaona kama huyu pastor unaona kama huyu pastor aliniambia mapema, akaniambia nitakupanga transport.
Ehe. Rongo University. Mm. Mm.
Hawa Warongo walifutana, waliniambia mapema wakavutana.
Mm.
Unaona kama kesho ndio sasa wananitumia pa simu kaniambia tutakutumia fare Sereni kesho.
Mm. Mm.
Wakatumia siku ile natakiwa kwenda kuperform, wakanitumia kitu kama saa 8 niko Nairobi na hapo ni Rongo.
Mm. Mm.
Kuu hapa map kasema saa 8 saa 5 alafu nitoke hapa mahali niko niende stage nipande gari mpaka Rongo, nitakuwa nimefika saa 8 ya usiku, kwa sababu kutoka huku mahali nilikuwa 1 hour, kutoka Nairobi 6 hours, kutoka Kisii ni 1 hour to Rongo.
Mm. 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 Mpaka Rongo. Mm. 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 So ulifanyaje?
Sasa hapana, sikurudisha.
Ulirudisha?
Wacha tuseme ukweli, niling'ang'ana na maisha yangu sana.
Mm.
Gari yangu iliharibika engine, lakini sasa nilikuwa natumia abiria.
Mm. Mm.
Kufika hapo ngapata imekuwa kitu kama saa 6. Hapo kuuliza taxi wakaniambia utaweza kutumia yani tupee 18,000.
Mm.
Sasa na hapa mahali pesa fare nilitumiwa yote hapa kwa mkono imebaki kitu kama elfu mbili na mia tano na hapo wananiomba 15,000.
Mm. Mhm.
Kupigia wale huyu mmoja ngumwambia we hapa hakuna gari inaenda hapo Rongo saa hii, lakini taxi imekubali, lakini 18,000.
Mm. Mm.
Tutakuwa hapana, we mulipe, ukikuja hapa hiyo tutasort.
Mm.
Hapo ndio sasa tulielewana. Ning'ang'ana nitoka Nairobi alafu niambie ni mulipe 18 tutaenda huko kulisort. Kama fare ilikuwa ngumu kunipea.
Mm.
Sasa hii yangu nikitoa zitarudisha. Kaambia sikuji.
Kwa hiyo pesa ulikula na haukuenda.
Ngakula roho safi kwa sababu ya tabia yao.
Mm. Ai, na mtumishi, na hiyo ni maandiko kweli?
Unajua mahali makosa iko usifiche.
Mm.
Sema wazi.
Haya, kwa hii kesi ya Rose na Mukhwana, wewe unatoa maoni gani? Ulisikia vizuri?
Hii
Mm. Alitumiwa pesa na gharama ikaenda, lakini akarudisha.
kitu sikuelewa. Alirudisha mapema ama alirudisha ile time?
Alirudisha kama siku zimeenda, hoteli ililipiwa na kuna mtu alilalia.
Oh, sasa kitu nitaweza sema kwa Rose Muhando kidogo tu.
Mm.
Na ukipata kazi mara mbili, unajua hii ni ministry ya gospel tunafanya.
Mm. Mm.
Ukipata kazi mara mbili, upate hapo umepewa chini, mahali unaenda unapewa juu, lazima muelewane na yule umwambie mapema.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo Rose Muhando ana makosa sana, lakini ako na makosa. Sasa mwenye ako na makosa zaidi ni yule alimtangaza sasa kwa kanisa.
Na si vitu zisemwe wazi. Kwa nini tufiche?
Vile nimesema hapa.
Wale umeona, kwa nini tufiche? Kwa nini tufiche? Kwanza hata wewe inatakana urudishe pesa ya Rongo.
Hey, my friend, hiyo ngikule wapange sera ingine nikuje, kwa sababu hapa hata huko niliacha ile kazi nilikuwa sikulipwa.
Mm. Mm. Na hiyo ingine unasema ni ya wapi?
Ile ni ya kanisa ya nani. Aliniambia sasa wakati uko Nairobi wacha nikutumie fare, ukimaliza hiyo crusade ukuje yangu.
Mm. Mm.
Sasa hii pastor kasuia.
Mm.
Ngamwambia wacha nikuje next week. Mpaka saa hii nitaenda mwezi wa Disemba hii kuvukia mwaka kwenda kulipiza zile pesa sasa.
Mm. Mm. Ndio sasa ulipize sasa.
Yeah, vile tulielewana.
Mm. Unajua waumini wanachanga pesa, wanachanga sadaka. Mkikosa kuenda mnafanya vibaya.
Na tena gharama.
Gharama.
Lakini my friend, kwa tuelezana, mimi ukinitumia uweke posta utangaze, alafu nikiendelea kuongoja deposit unitumie nyuma.
Uchelewe yani.
Ama unitumie ile wakati. Unajua kama imebaki siku moja huku chanitumia, anajua hiyo sera hakuna. Kwa sababu msanii anatakiwa anatumiwa, anajipanga full week.
Kwa hiyo the reason ya kutorudisha pia ni kwa sababu posta ishatumika, jina yako imetangazwa ama?
Na tena post imewekwa, lakini ile deposit ama fare ile ya kwenda hiyo mkutano achatuma. Alafu anakutumia ile siku sasa, eti hiyo siku kuja perform.
So urudishe tu na uache.
Ah, sawa. Hata hii Safaricom inakula kidogo, lazima sasa na sisi tunakula kidogo.
Thank you so much.
Yeah.
Nimeshukuru, wacha tuende tuhudumu. Kwa hiyo umesema waambie kitu.
Kitu Kitu nawaambia, please support msanii, support talent, support media ili unawao wavuke mahali. Vile mnaendelea kunisupport katika hapa Kenya, nashukuru. Na wale wanaendelea kunielewa, nielewe zaidi kwa sababu huyu mwenye alifanya ngatoka kwa mauti, niligongwa hapa sana, naomba mjamzito waka ngarudi kumfanyia kazi. Yeye ndiye anajua hii vitu nafanya, lakini hao wengine msijichase. God bless you. God will make you somebody tomorrow. Good Christmas and happy New Year.
Thank you.